Kwa mawakala. Yani wewe kwa mfano hujajulikana mtu wa nje, utafikaje nje? Ila kuna mawakala ambao wana hizo connection za nje, wana hizo connection za hizo madhabahu za kichawi, za kishirikina, za Freemason na kadhalika. Wana hizo madhabahu, hizo connection za kufanya huo uganga, ukafanya miujiza hiyo feki. Ndio maana mimi nawaambia watu, ukitaka kujua ni rahisi sana. Angalia mahali unapoabudu, kama watu hawakemei dhambi, pana shida hapo. Kama watu hawazungumzii habari ya nidhamu na mavazi, mnavaa ovyo ovyo tu, kama mmeenda kwenye disco, kama mmeenda danguro, hapo sio nyumba ya Mungu, ni kusanyiko la jehanamu. Ni kusanyiko la jehanamu. Watakubusti, watakupa hiza pete, watakupa hiza fimbo, watakupa hiza kitambaa, watakupa hiza dawa fulani.
Kitambaa.
Wanakupa dawa ambayo ukiipaka kwenye mkono, ukifanya tu hivi watu watadondoka.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mchungaji, watu wengi wanasema kwamba kuna baadhi ya wachungaji wamekuwa na imani za kishirikina, especially wachungaji kutoka Nigeria. Anaweza akakufuata akaja Tanzania akakushawishi kwa namna moja au nyingine kwamba kupeleke kwenye chama chake ambacho inasemekana kwamba ni chama labda aidha cha Kifrimasoni au wanatumia ushirikina kwenye madhabahu ili uendelee kuwa maarufu, upate waumini wengi. Sasa nataka tufahamu kutoka kwako, je, iliwahi kutokea kitu kama hicho kwamba mtu akakufuata kwamba tumia njia hii, njia ambayo unatumia haitakufikisha pale ambapo unahitaji kwa uharaka?
Tuanze kwa Biblia. Najua kila kitu unaweza ukajifunza kutoka kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 18 mpaka 19, wakati wakina Petro wanafanya kazi ya Mungu, alikuweko mtu mmoja aliamini, anaitwa Simoni mchawi. Alipoamini, kwa maana aliokoka, lakini huyu jamaa alikuwa mchawi, mganga, mshirikina, alikuwa anafanya kazi nyingi sana na alikuwa anawapatia watu faida kwa maana ya upande wake wa kichawi. Sasa alipookoka akachoma yale mavitabu yake ya kichawi yale. Akachoma yale mavitabu ya kichawi. Alipoyachoma yale mavitabu ya kichawi, akaona sasa wakina Petro wamepewa nguvu na Mungu. Wamepewa nguvu na Mungu. Na wanaweka mikono kwa watu, watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Simoni mchawi akasema, Bwana niuzie hicho kipawa. Yaani natamani hicho kitu. Kwa hiyo nataka kusema nini? Hawa watu wapo na wanakufuata. Ila wanapokufuata, nimesema niseme cha kwanza, wanaangalia elimu yako ya kiroho, elimu yako ya duniani secular. Wanaangalia ufahamu wako ukoje, imani yako juu ya Mungu ikoje. Wanaangalia matamanio yako. Na hapo ndio kwenye shida, kwenye matamanio yako. Biblia inasema mtu hujaribiwa na nini? Na tamaa yake mwenyewe. Wanaangalia hapo kwenye matamanio yako, wewe unataka kuwa nani? Lakini wakati huo wameangalia kama una sauti inaweza kuuzika mjini. Sasa wakishaona una sauti, wenyewe wanatumia neno tunataka tukubusti. Mimi walinifuata. Fuata kabisa, akaniambia tumekufuatilia, unafanya kazi ya Mungu lakini kwenye mazingira magumu.
Kufuata kabisa.
Wewe hutaki raha. Nikamwambia kuna mtu ambaye hataki raha. Sasa kama bwana wewe unachotakiwa sasa ni kubustiwa, umefika wakati wa kubustiwa. Haya, mnanibusti namna gani? Wanaeleza mifumo yao ya kukubusti.
Okay.
Sasa uamuzi wa kwenda ama kutokwenda ni wa kwako. Niliwaambia huyu Yesu nayemtumikia hakuniahidi gari, hakuniahidi nyumba, hakuniahidi mali, aliniahidi uzima wa milele. Halafu ndani yake ndivyo vitakuja hivyo vitu. Kwa hiyo nakumbuka nilimtimua tena kwa hasira sana.
Walikuwa ngapi na walikuja mara ngapi?
Mara ya kwanza walikuja watu wawili.
Mara ya pili walituma tena, walikuja tena watu wengine wawili. Nafikiri na mara ya tatu walikuja watu watatu.
Kuja mara tatu.
Wana lugha zao. Lugha zao. Kwa hiyo haya mambo yapo.
Ni wa hapa hapa au wa nje?
Wako mawakala.
Oh.
Wako mawakala. Yani wewe kwa mfano hujajulikana mtu wa nje utafikaje nje?
Okay.
Ila kuna mawakala ambao wana hizo connection za nje. Wana hizo connection za hizo madhabahu za kichawi, za kishirikina, za Freemason na kadhalika. Wana hizo madhabahu, hizo connection za kufanya huo uganga, ukafanya miujiza hiyo feki. Ndio maana mimi nawaambia watu, ukitaka kujua ni rahisi sana. Angalia mahali unapoabudu, kama watu hawakemei dhambi, pana shida hapo. Kama watu hawazungumzii habari ya nidhamu na mavazi, mnavaa ovyo ovyo tu, kama mmeenda kwenye disco, kama mmeenda danguro, hapo sio nyumba ya Mungu, ni kusanyiko la jehanamu. Ni kusanyiko la jehanamu. Mahali Mungu anahubiriwa, discipline ni jambo la muhimu, nidhamu ni muhimu, adabu, mavazi ya dada zetu, mama zetu, mavazi ya vijana wetu, baba zetu, misuko ya kina dada, uwekaji wa nywele, mambo hayo, makucha, manini haya. Unamkuta mtu yuko kanisani, manywele ya ajabu, makucha, kapaka matakataka mdomoni huko, kajichubua, hakuna anafundishwa kwamba hiki ni kitu kibaya. Sasa wao hicho hawaangalii, wanachoangalia mchungaji utajulikanaje mjini. Kwa ile kiu yako ama matamanio yako ya kujulikana mjini ndio yanaweza kukuponza. Ni rahisi. Watakubusti, watakupa hiza pete, watakupa hiza fimbo, watakupa hiza kitambaa, watakupa hiza dawa fulani.
Kitambaa.
Wanakupa dawa ambayo ukiipaka kwenye mkono, ukifanya tu hivi watu watadondoka.
Oh.
Watakupa
Kwa kule kudondoka si kwamba wanadondoka kwa nani? Wanadondoka kwa
nguvu ya Mungu inajulikana. Nguvu ya Mungu ikikukamata lazima badiliko lije.
Okay.
Nguvu ya shetani haina badiliko, ni vimbwanga tu.
Inabadilika.
Mnaweza mkadondoka wote, si ni nguvu ile, kwa sababu ile ni kuna nguvu ambayo wanapewa inakuwa inaitwa ni kama shoti ya umeme. Yaani kuna dua zinasomwa na masala yanasomwa huko yanayotengeneza kama shoti ya umeme. Kwa hiyo akikupiga kidogo hivi ile shoti inapita, inakuangusha. Sawa, au shoti ya radi. Sawa, inakuangusha. Sasa hivyo vyote vinafanyika, lakini ukitaka kujua kwamba hapa hakuna Mungu, ile nguvu haikupi badiliko. Yaani unadondoka hapo, ukitoka bado wewe ni mzinzi kama kawaida, bado wewe ni muongo kama kawaida, bado wewe ni mnywa pombe kama kawaida, bado ni mvuta bangi na mvuta sigara kama kawaida. Nguvu ya Mungu hubadilisha. Paulo alikutana nayo katika Matendo ya Mitume sura ya 9.
Okay.
Sawa. Alipokutana ile nguvu ya Mungu, Paulo alipigwa akadondoka. Alipodondoka akasikia sauti inamwambia ni mimi Bwana, na yeye akauliza nani? Akasema ni mimi Bwana, nani udhi? Sasa huyu mtu anaanguka, hasikii sauti. Huyu mtu anaanguka, hakuna badiliko. Wafuatilie. Wafuatilie. Maisha ya mtaani ni ya kawaida, wanaishi like kwamba sio Wakristo hawa. Ni mtukanaji, ni mgomvi, ni mwizi, ni mwongo, ni kwa sababu hawa wanaotapeli, sio wanaenda makanisani hawa. Sio wanaenda misikitini hawa. Mahali popote penye Mungu pana badiliko la kweli. Hawa wanaenda msikitini, hawa wanaenda kanisani. Mahali popote penye Mungu pana nini?
Inabadilika la kweli.
Pana badiliko. Mimi nitakupa mfano.
Okay.
Mimi nimewahi kuvuta bangi.
Okay.
Lakini Mungu alipokuja kwangu leo hata harufu yake sitaki kuisikia. Kama nguvu ya Mungu isingekuwepo, maana yake isingenibadilisha. Ningebaki vile vile. Sio, umenielewa? Ningebaki vile vile. Sasa hiyo ni historia nyingine, tukipata nafasi tutakuja kutoa ushuhuda. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikiingia ndani ya mtu inambadilisha tabia, inabadilisha mwenendo. Mimi nilikuwa napenda ugomvi sana sana, lakini kwa sababu nilikuwa napenda ugomvi nilazimisha nicheze michezo mingi ya ngumi ili ni Nipate hiyo niwe hivyo. Si umeelewa? Lakini nilipookoka mpaka huwa najiulizaga siasa hivi nikipigana sinapigwa kama mtoto. Sisikii hamu hata moja ya kupigana au kurusha ngumi. Nini? Badiliko. Biblia inasema unapokuwa kiumbe kipya, ya kale yanafanyaje? Yanapita. Sasa huyu mtu nguvu ya Mungu watakufuata kweli. Watakapokufuata basi watakumaliza ukiwa na tamaa. Kinachowaponza watu wengi ni tamaa. Kinachowaponza kingine ni watu kutokuwa na subira. Baraka za Mungu zinakwenda hatua kwa hatua. Unaowaona watumishi wa Mungu walioinuliwa katika kweli wamepita kwenye mapito mengi. Mungu amewapima, amewajaribu. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia mstari wa 2 anasema, niliwapitisha kwenye mazingira magumu, niwajaribu nipate kujua kilichomo moyoni mwenu. Mungu anakupitisha mahali, anakupima, anaangalia uaminifu wako, uadilifu wako, utayari wako, unyenyekevu wako, utii wako. Kwamba wewe usipopata hela utaendelea kunihubiri ama utaniacha? Wewe usipopata gari utaendelea kunipenda? Mungu sio gari. Mungu sio nyumba. Mungu sio fedha. Ndio maana anasema katika Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo hawa watu wanakufuata. Sasa inategemea uliitwa kwa ajili ya tamaa au uliitwa kwa ajili ya kupeleka wenzako mbinguni na wewe mwenyewe kwenda mbinguni. Kama uliitwa kwa ajili ya kwenda mbinguni, kwa sababu sio swala la kupeleka wenzako mbinguni, la kwanza ni mimi. Mimi nataka kwenda mbinguni. Mimi nataka kuishi maisha ya milele na Bwana. Kwa hiyo kuna vitu ili niishi milele na Bwana lazima nipambane, nifanyeje? Niviache. Yesu anasema atakayeshinda atapewa kurithi kama mimi nilivyoshinda nikapewa kurithi pamoja na Baba. Kwa kuna vitu Yesu anatuachia tupambane. Na unaweza ukaniuliza swali, sasa kwa nini hayo mambo yapo? Nataka nikwambie kitu cha muhimu sana. Matatizo au changamoto zipo kwa ajili ya kutufundisha. Changamoto yoyote inamfundisha mtu aliye makini. Ndio maana inasema jaribu ni mtaji. Kwa nini nasema ni majaribu ni mtaji? Kwa sababu linakufanya kujua nina Mungu kweli au sina Mungu kweli. Ninampenda Mungu kweli au simpendi Mungu kweli. Kwa hiyo hawa watu wapo.
Na wamekufuata zaidi ya mara tatu.
Yes.
Na wanapokufuata wanakuambia kwamba sisi tumetoka katika kitengo fulani, aidha kama Freemason au tumetoka katika jamii yetu ya
Mose hawakuambii kama tunatoka Freemason. Wanachokuambia sisi ni watu wema, waaminifu, tunampenda Mungu, tunatamani na ufanikiwe mwenzetu.
Okay.
Sasa unaanza kuwauliza na nyinyi mmefanikiwa wapi na nini? Wanakupa watu ambao wanakuainisha baadhi ya watu ambao aidha ni kweli ama sio kweli. Wanakuainisha watu kwamba fulani tumemsaidia, fulani tumemsaidia, naona alipo. Sasa wewe unachotakiwa huyu aliyeniita siku aliponiita aliniambia nini? Aliniahidi gari? Hapana. Aliniahidi nyumba? Hapana. Aliniahidi mapesa? Hapana. Aliniahidi nini? Uzima milele. Sasa huyu anayekuja ana sauti ile ile ya uzima milele, lakini ana sauti hiyo hiyo ya uzima milele katika engo ipi? Maana anaweza akaja katika sauti ya kusema na mimi ni mpendwa, nimeokoka, maana yake ana sauti ya uzima milele. Lakini vinakuja vitu anavyotaka kukupa. Yesu aliniahidi pete. Tumegongwa pete ya rohoni tayari. Tunayo pete ya rohoni. Biblia inasema Roho Mtakatifu ndio arabuni yetu, ndio pete, ndio dhamana yetu, ndio muhuri wetu. Sasa mimi natakiwa nijue nimeshagongwa muhuri na Roho Mtakatifu. Nijue Roho Mtakatifu yuko na mimi, nikiwekea mikono wagonjwa watapona. Sihitaji kitu mbadala. Sasa kwa kuwa sihitaji kitu mbadala, kwa hiyo ukileta sera yoyote nitajua huu ni uongo, ni shetani yuko kazini. Sina sababu ya kuendelea kujadili na kutimua tu. Maana kujadili pia nasema chachu kidogo chachua donge zima.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo wakakuelezea kwamba utakuwa na miujiza hii na hii na hii na hii.
Yeah, of course wanakuelezea sasa.
Na miujiza hii.
Mambo.
Kama hiyo ambayo umesema kwamba wanaweza kukupiga wow, mkadondoka wote upande huu mkadondoka.
Haya hivyo vimbwanga hivyo ni vingi sana. Ndio maana nimekuambia ukitaka kujua sasa kwamba hivyo ni vimbwanga, angalia badiliko la watu.
Yaani Wakristo na watu wote duniani muelewe hivi. Ni rahisi sana kujua huduma ya uongo.
Ni simple sana.
Simple kabisa. Tazama badiliko la watu la kiroho. Badiliko la watu wa kiroho maana yake tabia za watu zimebadilika. Wametoka kwenye tabia za mwilini wameenda kwenye tabia za rohoni. Kama bado wana tabia za mwilini, hata wadondoke mara 100 unajua ni shetani yuko kazini.
Kwa kazi.
Kwa sababu anachowafanya anawapiga upofu ili waendelee kumtumikia. Sawa eh? Wabaki pale. Sasa wakiona miujiza, shetani anaweza kafanya miujiza. Nimefundisha mahali nikawaambia miujiza ya shetani ipo na nikawaonyesha maandiko.
Miujiza ya shetani na ya Mungu kuna ina tofauti yake.
Tofauti yake kubwa ni moja ya miujiza ya shetani ni haidumu.
Haidumu.
Muujiza wa shetani hata siku moja hudumu, ila unasisimua dakika moja.
Lakini haudumu.
Hauwezi kudumu. Hata kiwete akitembea hapo hawezi kudumu, atarudi kwenye ukiwete wake tu, atarudi kwenye upofu wake tu, atarudi kwenye uziwi wake tu.
Okay.
Ndio miujiza ya shetani ya kwanza, ukitaka kujua, haidumu. Miujiza ya Mungu inadumu. Mungu akikuponya amekuponya, ni full permanent ya miujiza yake. Yani Mungu amekuponya, amekuponya. Akikufungua amekufungua. Akikuokoa amekuokoa. Labda ujichanganye mwenyewe tu. Tunazo shuhuda sisi ambao tulikuwa kwenye maisha mabaya, Yesu akatuokoa. Sijatamani maisha mabaya mpaka leo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo miujiza ya shetani namba moja haidumu. Namba mbili inavutia sana sana kuliko ya Mungu, kwa sababu ina mbwembwe nyingi. Yaani Mungu akinitumia mimi kumfanya kiwete atembee, mimi sitashangilia kwa kujitukuza mimi, nitamtukuza Mungu. Ya shetani inanitukuza mimi. Si unaelewa?
Lazima ujigambe.
Lazima, bila mimi hakuna kitu. Mimi Mungu ananitumia sana. Wewe na sangine hata Mungu msikii. Mimi ni mtu wa miujiza. Unaitoa wewe miujiza?
Unaweza kujichanganya ukajiita mimi mtu wa miujiza.
Ukajiita mimi mtu wa miujiza.
Ukajichanganya.
Ukajichanganya hapo. Wewe ufanye muujiza, anayefanya ni Mungu kupitia wewe. Mikono tu hii Mungu ameibariki, anaitumia. Vinywa hivi Mungu amevitakasa, anavitumia. Lakini si sisi tunayefanya, ni Bwana anayefanya. Sasa miujiza ya shetani haimpi Mungu heshima, haimpi Mungu utukufu, haimpi Mungu sifa, haimpi Mungu kibali. Sio, unanielewa? Na wasikilizaji wako waelewe hiyo. Yaani ni rahisi sana kujua kwamba hapa pana shetani, hapa Mungu hayupo. Angalia mtu anavyojigamba, angalia mtu anavyojisifu. Atajisifu kwa magari, atajisifu kwa pesa, atajisifu kwa mali, atajisifu.